Pokea taarifa, lakini taarifa ile haikuwa address kwangu mimi. Ingekuwa address kwangu mimi, kama juu imeandikwa Mahmoud Thabit Kombo, waziri wa mambo ya nje, ningeweza kulitoa ufafanuzi, lakini lile halikuwa address kwangu mimi. Juu nyote mmesoma limekuwa address kwa nani, na nadhani ufafanuzi wa kutosha wa serikali umetolewa. Kwa hiyo sina haja ya kuingia huko, lakini ingekuwa address kwangu mimi ningeweza kulitolea. Swala lile lina masuala yake ya kisheria, masuala yake ya taratibu, masuala yake ya kanuni, masuala yake ya utumishi wa umma, sheria zake za utumishi wa umma. Kwa hiyo linakwenda kupitia utaratibu, na utaratibu utakapokamilika mtapewa taarifa. Of course wengine wametoa taarifa mbalimbali, lakini mimi nadhani mngesubiri zile taratibu zote za utumishi wa umma zikishakamilika, taarifa itatolewa. Na ukiandika jambo lile inabidi, kama mimi mfano nikiandika leo kama lile, lazima usubiri upate jawabu. Sasa nadhani ustaarabu ni kusubiri unapopeleka upate jawabu. Kwa hiyo sote tuko katika hali hiyo hiyo kama nyinyi, tunasubiri jawabu.